Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Klabu ya Mawenzi Market FC imewasha rasmi mitambo ya mabao ligi daraja la kwanza kufuatia kupata ushindi wake wa kwanza kwa kuitandika Kiluvya United FC ya Dar es Salaam mabao 2-0 katika mchezo mkali uliopigwa Oktoba 8 kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Ushindi huo unaifanya Mawenzi Market FC kupata pointi 3 baada ya mchezo wa kwanza kuambulia kipigo cha bao 2-1 kutoka kwa Mufindi United ya Iringa. Akizungumza baada ya mchezo huo kumalizika, kocha mkuu wa Mawenzi Market FC Musa Rashid alisema kuwa ushindi dhidi ya Kiluvya United bao 2-0 umeamsha ari mpya kwa vijana wake.
Unajua mechi iliyopita hatukuwa na performance nzuri kusema kweli, kutokana na namna ambavyo tulikuwa tumeiapproach mchezo, kwa sababu mwanzoni wakati tunakuja katika ligi tulikuwa sisi sio underdog team, tulikuwa tunakuja tukijua sisi ni timu kubwa kuliko timu zingine zote katika ligi, kutokana na namna ambavyo tumecheza mechi na Mtibwa, mechi na Yanga, mechi na Dodoma Sport, wachezaji wakawa wamefikiria kwamba washamaliza kila kitu, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Ligi ni ligi na friendly ni friendly. Kwa wakawa wameapproach mchezo vibaya, matokeo yake tukawa tumecheza vibaya mno tukapoteza. Lakini this time tumekuja tukijua tunaenda kufanya nini, na sasa tumesema this is league. Leo tumekuja sasa tunaanza ligi, ndio maana muona matokeo yamejitokeza na namna performance ya timu ilivyokuwa. Mechi tulikuwa tushinde zaidi ya goli 2, lakini unajua hili ni tatizo sio la Mawenzi, ni tatizo la Tanzania. Striker wachezaji wetu wanani wanaocheza nafasi ya mbele wengi wa Tanzania wakifika kwenye eneo la penalty box bado ule maamuzi yao mengi yanakuwa kidogo si ya kuridhisha sana. Ndio maana unaona timu nyingi zenye uwezo zinatafuta striker kutoka nje. Lakini otherwise tulifanyia kazi hili jambo. Leo tumepata goli 2, tunashukuru Mungu. Tumepanda graph. Mechi iliyopita tulikuwa na goli 1, leo tumepata goli 2. Nafikiri next match tutaongeza juhudi zaidi za kupata matokeo mazuri na goli zinakuwa nyingi zaidi, kwa sababu ukiuhalisia ukiangalia nafasi tulizotengeneza hatukustahili kushinda goli 2, tushinda goli zaidi ya 2.
Mwalimu,
Ni kweli, lakini tunachukulia majimaji namna ambavyo wameanza, hawakuwa na pre-season nzuri. Wenyewe wiki 2 kabla ya ligi kuanza wenyewe wakawa ndo wameingia kwenye nanio, wameanza pre-season yao. Kwa hiyo hawako vizuri sana tofauti na sisi ambao tuna pre-season nzuri. Kwa kutokana na nanio na jinsi ambavyo leo tumepata matokeo, maana morali ya wachezaji imeongezeka na tunaenda ugenini. Kwa na imani kabisa tunaenda kufanya vizuri, kule Songea.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Kiluvya United Bakari Besti amesema wamepoteza mchezo huo kutokana na wachezaji wengi kukosa uzoefu katika ligi daraja la kwanza.
Kama ligi matokeo yote yanatokea, ila tu matatizo yalikuta timu yangu la kwanza, jinsi ya uchezaji waliocheza ndugu zetu hawa wapinzani wetu. Nasema kwamba walicheza nyumbani kwa tahadhari kubwa sana, kwa hiyo akaamua kujitolea na kujituma kulingana na ile timu yangu iliyokuwa nayo. Wengi ni vijana ambao wametoka ligi daraja la tatu, kwa hiyo wanakosa uzoefu ule wa kusema sasa hizi sasa tutacheza mpira wa aina gani kulingana na wapinzani walivyo. Mchezo wa kwanza tulipocheza na Ashanti tumecheza vizuri sana kuliko leo. Ndio maana tunasema kwamba mpira kama kigeugeu, leo unacheza vizuri, kesho unabadilika. Lakini pia limechangia kubwa sana wale washabiki wa Morogoro walivyoishangilia timu yao. Kwa hiyo wachezaji wangu wakaingia hofu fulani hivi, nimesababisha kwamba mpaka wao wakatoka mchezoni.
Mshambuliaji wa Mawenzi Market FC Hassan Mbande amesema kuwa baada ya kufungwa mchezo na Mufindi United, wachezaji iliwapa ari ya kucheza kwa bidii ili kuweza kushinda mchezo dhidi ya Kiluvya United.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa kupata magoli mawili. Na mimi tulichokifanyia kazi kwa mechi iliyopita tumekifanyia kazi kwa leo. Kwa kupoteza kwetu ilikuwa ni sababu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu kufanikisha kushinda katika mechi ya leo. Kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nitakuwa mfungaji bora katika ligi daraja la kwanza.
Nini kinakupa ujeuri?
Namshukuru motisha ya wazazi pamoja na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu na watu baki ambao wananisupport katika uwanjani.
Unaofuata mnakwenda kucheza na Majimaji. Hili unalionaje kwa upande wako?
Naamini tutajipanga vizuri, tutashinda, naamini hilo.